Ndio. Kuna majirani zako wengine hawajakatia bima? Ndio. Basi hebu tuwaeleweshe kuhusu kukatia bima na umuhimu wake. Na ndio huwa tunasema katika hizi biashara, saa ingine biashara inaanguka sio kwa sababu labda sawa kuna competition, lakini vile vile kuna vitu muhimu vidogo tu ambavyo tunabana matumizi. Unakuwa na mradi mkubwa kama huu, lakini unasahau element moja ambayo ungeweka kwenye cost kama kawaida, kwamba element ya kukatia bima. Ukishakatia bima wewe unaendelea tuna ushindani wako. Janga likitokea uko covered. Na kama ni kusisitiza kwa kauli ya ndugu yangu aliuliza kwamba sasa ikiwa ni hivi watu watakuwa wanafanya makusudi. Hapana. Tunaamini kabisa kwa mtu hata unapokuja kulipwa ile bima kuna uchunguzi unafanyika. Hakuna ambaye yuko tayari asimamishe uzalishaji kwa kusubiria hela ya bima. Alafu mikataba ya bima inaendana na uaminifu ulio naweza kutumia kauli uliotukuka, utmost good faith, kwa maana kwamba wewe unatuamini na sisi tunakuamini. Kuhusu kudanganya, huwa nawatania watu nasema neno feki au fraud sio Kimatumbi, sio Kiswahili, ni Kiingereza. Kwa hiyo hata huko ilikotokea vipo duniani kote, vitu hivi vipo, ndio changamoto za biashara. Lakini kikubwa ni kwamba umejipanga vizuri na bila kuegemea kwamba huyu atakuwa amefeki claim. Unafanya upembuzi yakinifu, unalipa. Kama jana ulikuta mtu aliyefeki, lakini huwezi ukambatiza huyu wa leo kwa sababu yule mwingine. Watu ni tofauti na binadamu ni tofauti na biashara zina operate tofauti.